Wadau wa sekta ya mbegu wametahadharisha wakulima dhidi ya mbegu ghushi zinazosambazwa humu nchini. Wadau hao wanasema mbegu hizo zimekuwa tishio kwa kilimo. Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa mbegu Wellington Wesike amewataka wakulima kununua mbegu zilizothibitishwa ubora na sio zile zinazouzwa na wachuuzi mitaani. Pia ametoa wito kwa Wizara ya Kilimo kuwatuma maofisa wa nyanjani katika sehemu mbalimbali kuhakikisha kuwa wakulima wanapata mbegu sahihi.
We are encouraging farmers to always look out for any seed that has got that scratchable label. When you scratch that label and then you send it to 193, it will give you a feedback whether that seed is fake or genuine. But also we are saying that for farmers, please buy seed from an accredited distributor, an accredited agro dealer.
We've also learned some important things about the seed industry in Kenya generally. Looking at the progress that has been made and also some of the challenges that the seed industry here is facing, which is most of them are quite similar to what we are facing in Zambia.
What we put out to the farmer is that seed needs to be easily verified. And sometimes technology and networks aren't available. So physical features on the solutions that we offer are imperative to identifying original seed.
Magavana watatu kutoka kaunti za Kajiado.